Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, Mheshimiwa Hussein Ali Hassan Mwinyi, Mheshimiwa Waziri Mkuu, Mheshimiwa Waziri wa Fedha na mawaziri wote, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Dodoma na wakuu wengine wote wa mikoa tuliopo hapa, viongozi wetu wa vyombo vya ulinzi na usalama, viongozi wote na wananchi wote ambao tuko hapa kwa ajili ya kuokoa muda. Assalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wana CCM mpo? Mbona siwaoni, mko wapi? Mama Samia mmemuona? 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 Asanteni sana sana sana. Mheshimiwa Rais, leo ni siku yako ya kuzungumza kupitia hawa wana Dodoma na Watanzania wote, na wana hamu ya kusikiliza sana. Kwa hiyo mimi nitazungumza kwa kifupi sana. Kwanza, sisi bunge tunashukuru sana na kukupongeza kwa juhudi kubwa ambazo umezifanya kuweza kutupatia Watanzania fursa ya kupata fedha hizi nyingi kweli kweli. Trilioni 1.3 ambayo kwa sehemu kubwa karibu yote inaingia kwenye maendeleo, ni boost kubwa sana kwa maendeleo ya nchi yetu kama alivyofafanua waziri wa fedha. Katiba ya nchi yetu na kanuni za bunge zinaweka utaratibu wa mambo haya. Hakuna fedha itaingia na kutumika serikalini bila bunge kujua na bila bunge kusimamia. Kwa hiyo fedha hizi tayari tuliita kamati ya bunge ya bajeti ambayo naomba msimame tena. Wamefanya kazi hiyo kwa niaba ya bunge. Asanteni, naomba mkae. Kwa wiki nzima hii wakiwa pamoja na waziri wa fedha na maofisa wake wamepitia na kutoa mapendekezo. Tunaamini Wizara ya Fedha itazingatia baadhi ya mapendekezo yaliyotolewa na kamati yetu. Isingekuwa rahisi kuliita bunge wakati huu kwa sababu bunge linakutana tarehe 2 Novemba, lakini utaratibu wa kikatiba na kanuni unaruhusu fedha hizi kuendelea kutumika kwa haraka, kwa sababu pia inatakiwa matumizi yake by tarehe 30 mwezi Juni mwakani yawe yamekamilika. Kwa hiyo muda ni mfupi sana wa utekelezaji, Mheshimiwa Rais mwenyewe utaelezea. Kwa hiyo inahitajia mbio na mkakati wa kipekee wa utekelezaji wa mambo haya. Na sisi bunge kupitia CAG na macho yetu mengine, tunachokuahidi Mheshimiwa Rais ni kuhakikisha yaliyosemwa yamefanyika. Na tutahakikisha paliposemwa zitanunuliwa ambulensi 136 sijui tutahakikisha. Paliposema mitungi ya gesi tutahakikisha. Paliposema madarasa 10,000 tutahakikisha. Kila kilichotajwa tutakwenda nacho item by item kuhakikisha kwamba utekelezaji wake kweli umeenda vizuri kama ambavyo Mheshimiwa Rais umekusudia jambo hili liwe. Pamoja na ushauri mwingine, kamati ya bajeti kwa niaba ya bunge imeshauri Wizara ya Fedha waangalie kama kutakuwa na kalbaki mahali, basi Wizara ya Kilimo nayo iguswe kidogo mahali fulani kama kutakuwa na kaupenyo fulani. Lakini pia mgao, waziri wa fedha alipokuwa anasimama hapa anasema tutahakikisha jimbo, kila jimbo litaguswa, jimbo jimbo. Hii nitaka kucaution tu Wizara ya Fedha mapema. Kigezo cha jimbo ni kigezo chenye matatizo. Ukisema kwa mfano utajenga vyumba vya madarasa kama ulivyoeleza 70 kila jimbo vya shule za msingi kwa mfano, manake ni kwamba jimbo la Kongwa litalipa vyumba vya madarasa 70 ambalo lina population ya watu 400,000. Halafu utalipa jimbo la Mpwapwa vyumba 140 kwa sababu ana majimbo mawili, wakati population yao ni 400,000. Fairness iko wapi? Na kuna vijimbo vingine hata watu 100,000 hawafiki, nao watapata madarasa 70. Kwa sababu mgawanyo wetu wa majimbo Tanzania hauna Hauna hata maelezo. Kwa hiyo kigezo tuende na halmashauri. Kila halmashauri hivi, kila halmashauri hivi. Lakini jimbo, hii habari ya majimbo ina matatizo. Jamani, uongo? Kuna majimbo yana kata 6, Mheshimiwa Rais, kata 8. Kuna majimbo yana kata 60. Jimbo kama la Mbeya mjini la naibu wangu sisi lina kata ngapi? Population yake ni idadi ya watu wangapi Mbeya mjini? Bwana karibia milioni. Sasa wanaokaribia milioni uwape vyumba 70. Wale wa ambao hawafiki laki na wenyewe vyumba 70. It's not fair. Kwa hiyo twende hasa tukibase kwenye population na halmashauri. Huu ni ushauri tu kwa Wizara ya Fedha katika mgao huu mngelifanya haraka sana kuangalia ili kuwa na mgao ambao kama Mheshimiwa Rais alivyokusudia, Wizara ya Fedha tuangalie, tupeleke ili pawe na hali fulani ya usawa. Mwisho kabisa, kwa sababu sitaki kuchukua muda kwa Mheshimiwa Rais, wabunge wote tunaunga mkono jambo hili, tunaunga mkono kabisa kampeni hii ya maendeleo ya ustawi wa taifa letu. Na kwa hiyo tunaitakia kila laheri serikali katika utekelezaji wa jambo hili, na kila Mtanzania atakayehusika, uwe wewe ni mtu sijui wa kiwanda unayetoa vifaa, uwe wewe sijui ni mkandarasi, uwe wewe sijui nani, tujipange kutekeleza mpango huu kikamilifu kwa haraka iwezekanavyo. Tumuunge mkono rais wetu, nchi yetu iweze kusonga mbele. Na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asanteni na mbarikiwe na Bwana.